Habari gani Mwanakewe TV, kama ni mara yako kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Kewe TV. Hilda Newton huyu ni mwanaharakati kutoka hapa nchini Tanzania, anatupa updates ya kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na nukuu kile ambacho ameandika Hilda Newton katika mwendelezo wa kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu pati nambari 38. Anaendelea Jaji Ndunguru. Sasa tunarejee kwenye hati ya mashtaka tuliyonayo hapa mahakamani. Anasoma statement of the offense and particularly of the offense kwenye hati ya mashtaka, kama viapo au havipo, kama viapo vipo au havipo. Anasoma hati ya mashtaka yote kuhusu maneno ya kukinukisha ya Tundu Antipas Lissu. Jaji anaendelea sasa. Tukishasoma hiyo hati, tunapaswa kurudia kwenye sheria. Statement of the offense tunaona iko clear kabisa, imeeleza kwenye hati ya mashtaka. Kingine ni particular of the offense na sheria pamoja na mashauri. Ukisoma shauri la Mwaikunda alinasema lazima maelezo ya kosa yawe ya kutosha na yawe ya kutosha na kueleweka vizuri. Shauri la Isdol lililosema pia ni muhimu sana kuwepo na reasonable information in relation to the charge. Anasoma kinachosemwa na jaji katika hukumu ya hiyo kesi ya Isdol iliyotajwa hapa. Na hivi basi baada ya kurudi kwenye hati ya mashtaka, information imeeleza suala la nia ya kushawishi kuzuia uchaguzi mkuu na kutishia utawala. Nia hiyo imethibitika kwa matendo ya kutamka haya maneno. Hoja ya kwamba maneno yana manifesti matendo ni suala la ushahidi. Tunakubaliana na mshtakiwa kuwa pande zote mbili zinabanwa na pleading, hatupaswi kutoka nje. Tunaungana na mshtakiwa katika kulitatua hilo, tusubiri ushahidi huo. Kifungu cha 138 cha CPA tulikisoma na mshtakiwa alisema hati ya mashtaka kwenye kesi kubwa hii yanapaswa kutengenezwa kwa mujibu wa sheria hivi hizo tajwa za Agrey Likungu na Katibu Gandi. Mshtakiwa alisema lazima kuwepo na particular of offense, lazima upande wa mashtaka waoneshe manifestation na lazima iwe na pleaded, iwe pleaded na ieleze kama ili publish au vipi, na pia lazima overt act ionekane. Hayo yote yanapaswa kuwa pleaded, separated, ndiyo alisema hivyo mshtakiwa akiwa anaegemea kwenye hayo mashauri mawili ambayo ndiyo muundo wa Kiingereza wenyewe. Shauri la Agrey Likungu kuhusu adaptation of the English procedure, yaani ndani ya mabano English mode za kuendesha mashtaka. Mahakama ilisema nchi ya Tanzania haibanwi kufuata English procedure and practice, sio lazima ifuate, inaweza kutafuta utaratibu wake bora zaidi. Tumeyasema hivi ili kuonesha kuwa mahakama hii haibanwi wala hailazimishwi kutumia mfumo wa Kiingereza. Kwa hiyo kifungu cha 135 na 138 vya CPA ndivyo vitatumika katika kuamua jambo hili, na tusiende kwa Katibu Gandi na kwa Agrey Likungu. Tunabanwa na sheria yetu wenyewe. Hoja ya pili kuhusiana na endapo hati ya mashtaka ilifanyiwa amendment. Kimsingi ukisoma kosa la treason linaangukia sehemu ya pili ya penal code, yani kanuni ya adhabu. Mahakama hiyo imeapa uzito mawasiliano ya pande zote mbili ambayo kifungu cha 262(1) cha CPA kinazungumza kuhusu mshtakiwa anavyopaswa kupelekwa mahakamani mara baada ya kukamatwa, apelekwe na charge. Ukisoma kifungu hichi ni dhahiri hati Ya mashtaka katika makosa ambayo Mahakama Kuu inasikiliza, basi hati ya mshtakiwa inakuwa ni a proposed charge au holding charge na ita exist hadi siku atakapopelekwa mahakamani, na DPP akiona kuwa ushahidi basi atatengeneza hati ya mashtaka nyingine na kuisubmiti ikiwa na nakala tatu pamoja na viambatanisho. Kifungu hicho kinasema DPP asome kwanza maelezo ya mashahidi ajiridhishe, ndipo anaandaa hati ya mashtaka na kuiwasilisha mahakamani. Kwa hiyo hati inayopelekwa mahakamani ndiyo hati halisi, ndiyo mshtakiwa anasomewa wakati shauri lake linapoanza kusikilizwa, na ndipo hati ambayo ilitumwa Kisutu. Hati ambayo imeletwa hapa mahakamani Mahakama Kuu haijawahi kubatilishwa na haina marekebisho yoyote. Kwa hiyo hoja kwamba imefanyiwa marekebisho haiko sahihi. Tunakubaliana na mawakili wa serikali. Pati namba 39 itaendelea kwenye posti inayofuata. Mwisho wa kunukuu hicho ambacho ameandika Hilda Newton kutoka katika mtandao wa Twitter. Katika eneo la maoni hapa namuona Thadei Mhabuka anasema haki haitainua taifa, haki itainua, haitainua taifa, haitainua taifa. Lakini the Manuel anasema oya, lakini Liberation nao wanasema maandamano Oktoba 29, lakini Liberation nao wamerudia ujumbe wake. Lakini mcheni Mungu anasema ni ukweli kwamba mnachokifanya Tundu Antipas Lissu kitaumiza wengi sana. Lakini Amoba anasema hizi mahakama za Tanzania ni kupoteza muda hapo, majaji anafuata maelezo kutoka juu. Lakini Emmanuel anasema katika Constitution Law and Human Right Tundu Lissu amesoma kwenye nchi ambazo wanasheria wanafundishwa kukosoa mfumo wa dola, lakini wanasheria wetu wengi hasa wanaosoma ndani wanafundishwa kinyume. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Hilda Newton. Nasoma maoni mawili ya mwisho la mwisho kutoka kwa John Saluna, anasema inashika inashika inaasha, mnategemea wanadamu kwa kinga yake moyoni mwaka. Amekosea sana kuandika, lakini My Hope anasema mnatengeneza prosenti mbaya itakayowaumiza Watanzania wengi. Lakini Kennedy Obey anasema naumia sana, basi tuzidi kumpa nguvu na kufanya maandamano tarehe 29. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wametoa katika chapisho la Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Jina langu ndio KTV, tena wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.